Kwa hiyo haiwazuii wao, kwa sababu ni wakala kamili kwa mujibu wa sheria ya uanzishwaji wake, ni wakala kamili ambaye ana uwezo wa kuanzisha huduma zake na maeneo mengine. Hivyo na mimi nitatoa rai mbele ya waandishi wa habari hapa ili nao wafahamu kwamba DART ianze kama alivyoelekeza Waziri Angela Kairuki, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, kuangalia na maeneo mengine kama mji wa Dodoma ambao sasa ni jiji kubwa, kuona mnaweza nanyi designs tu angalau zikawepo, ili hata mji unapokuwa sio tukaanza vunja vunja tena, tukawa tumejipanga, tuweze kucommunicate na taasisi nyingine za serikali kama TARURA na TANROADS ambazo katika mipango yao ya barabara leo hii tunasikia wanataka waanzishe njia 4 kutoka Mtumba mpaka katikati ya mji. Sasa katika design zao wa accommodate kama ilivyofanyika kwa Sam Nujoma, barabara ya Sam Nujoma Dar es Salaam, ile Central Reservation, nyinyi ni mashahidi, iliachwa kubwa ili baadaye katika expansion ya DART na yenyewe iweze kuwekwa pale. Sasa na humu kwenye design za mikoa mingine ambayo ni majiji makubwa nayo tuiangalie. Kama nilivyosema, DART, waandishi wa habari, najua mtaelezwa katika semina hii, lakini ilianzishwa kwa mujibu wa sheria kama wakala kwa sheria ile ya wakala wa serikali namba 245, tangazo la serikali namba 120 la tarehe 25 Mei mwaka 2007. Kwa ni wakala kamili. Kwa hiyo tusidhani tu wanaweza wakawa limited to Dar es Salaam. Na ndio maana leo hii nimetoka kugusia hapa, mnaona mabasi haya yanaenda mpaka Kibaha. Kibaha sio Dar es Salaam, si ndio? Ni mkoa wa Pwani, lakini tunaichukulia kama ni metropolitan area ya Dar es Salaam. Sasa wanaweza kuvuka kwa sababu hii ambayo nimeisema ni wakala. Kwa hiyo tusije nayo tukadhani tu wanaweza wakabaki Dar es Salaam. Hapana. Vile vile wana mipango baadaye ya kusogea hata Mkuranga, kwa maana ile ya Mbagala inapokamilika ile stendi kubwa inakuwa pale, lakini kama ambavyo wanavuka kwenda Kibaha, mabasi nayo yanaweza yakanyooka kwenda mpaka Mkuranga na kadhalika, ambayo ni mkoa wa Pwani. Ndugu zangu, semina hii sio mimi mtoaji. Semina hii na mwenyewe ambaye au wenyewe wameandaliwa kutoa semina hii. Kazi yangu ilikuwa ni kuja kuwafungulia semina hii. Nina imani tukitoka hapa tutakuwa tuna uelewa wa pamoja juu ya mradi huu mkubwa wa kimkakati kwa jiji letu la Dar es Salaam na majiji mengine Tanzania, na tutajua changamoto zinazojitokeza katika mradi huu si zote za serikali, au niseme 90% si changamoto za serikali, ambao mtakuja kujua hapa mwendeshaji ni nani na roli ya serikali ni. Kwa mwananchi wa kawaida akiyaona yale mabasi, naamini na wengine hapa mlipofika bado mlikuwa mnaamini, mkiona tu yale mabasi mnajua kile ni kitu kimoja, si ndivyo jamani? Nadhani ndio maana umuhimu wa semina hii. Naomba nitangaze kwamba nimefungua rasmi mafunzo haya ya siku 5 katika mji wetu huu wa makao makuu ya nchi Dodoma. Niwatakie kila laheri, na ni imani yangu tukitoka hapa basi tunasema ile tutaiona positivity au positive spin katika media zetu juu ya mradi wetu huu wa DART, ambayo ni inakuwa factual na actual, ili wananchi wetu wa Tanzania waweze kuelewa nini kinaendelea.